Tusimame anapokuja mgeni rasmi.
Na leo hii mpo hapa mafundi ambao mnamaliza. Mnapomaliza ufundi, mimi nawafahamu watu walioanzia kwenye level yenu ambao leo ni maprofesa wa vyuo vikuu. Nafikiri mzee Ntiniko anafahamu. Wapo walioanzia kwenye level hiyo ya kwenu nyie, lakini leo ni maprofesa wa vyuo vikuu. Leo ni matajiri. Leo wamefungua makampuni yao binafsi. Hii kazi ukitaka uende vizuri, kwanza uwe mwaminifu. Ukipewa kazi itekeleze na usiwe tapeli. Nilishawahi kupokea malalamiko pia hapa kwa Mzee Lena, ingawa yeye hakuniambia, kwamba hata magari yakija yale ya kujifunzia, ilikuwa baadhi yenu mnaiba vifaa, na ndio maana wakati fulani inawezekana mkawa hata magari mapya hamyaoni tena. Kifaa kinaibwa kinakwenda kuuzwa. Sasa ukiuza utajifunzia kitu gani? Kwa la kwanza ni uaminifu katika soko mnalokwenda nalo leo. Ukianza kuiba gari ya mteja, kifaa chake, kwanza hakuna jifupisha maisha, kwa sababu wapo wateja ni watata kuliko ulivyo mtata. Unaweza ukachukua panga akakuchukulia bunduki na akakutandika vile vile. Kwa hiyo cha kwanza ni kwenda kuwa waaminifu ili kukabiliana na masoko yetu tulionayo. Lakini cha pili, huu ujuzi mlioupata utapotea kama hamtaangalia namna ya kuendeleza. Kuendeleza ni kwa namna gani? Ukilala nyumbani kusubiri ajira, ukilala nyumbani kusubiri uje uitwe ndio ukafanye kazi, ujuzi wako utapotea. Kwa lazima mkawe watu wa kujituma. Hiyo ndio sifa ya pili. Mkawe ni watu wa kujituma ili kazi mtakazozipata, tenda mtakazozipata, basi watu wawafurahie. Lakini jambo la tatu la muhimu ni la kujitunza. Unajua hili inawezekana watu walifahamu vizuri. Kujitunza kuna thamani kubwa sana. Leo umeona takwimu zinasema vijana chini ya miaka 25 wanaoambukizwa virusi vya ukimwi kwa siku moja ni 200. Maana kwa mwezi mmoja ni 6,000. Na kwa mwaka mmoja is almost 72,000. Hao ni chini ya miaka 25. Sasa twende chini ya miaka 40 wanaoambukizwa virusi vya ukimwi. Na kujitunza kupo kwenye ukimwi tu. Kuna mambo mbalimbali yanayoashiria kujitunza. Sasa hiyo ni agenda namba 3, ili muweze kufikia yale malengo na matarajio mnayoyataka. Lazima kuwa na heshima na maisha. Ukishakuta kwenye taasisi kama hii, mtu amekuzwa kwenye taasisi hii, badala ya kuishangilia na kuisifu na kuiongezea mtaji, yeye anaikandamiza na kuiba tena fedha za taasisi. Huyo hana nidhamu ya kujitunza na kutunza kanisa lake. Yaani wewe leo umepata taaluma hii, kesho unafanya njama za kumuibia fedha baba yako, unafanya njama za kumuibia fedha mama yako, unafanya njama za kumuibia fedha aliyekusomesha, unafanya njama za kumfukuza hata uraia ama kuishi Tanzania aliyekufadhili, kama ni Mzee Lena au ni Mzee Sanga, unaambia Mzee Sanga ondoka, nenda kwenu kule Makete. Huo utakuwa ni unyama ambao hujawahi kutokea. Sisi Tanzania tuna ubaguzi wa rangi, wala hatujawahi kuwa na ubaguzi wa kikabila, wala hatujawahi kuwa na ubaguzi wa mtu mfupi ama mtu mrefu. Hatujawahi kubaguana kwa taaluma zetu, wala hatujawahi kubaguana kwa hadhi za maisha yetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, bado mna chance kubwa ya kuexcel, ya kwenda mbali zaidi.
Lakini wakati huu mkurugenzi wetu mshauri anataka kuonyesha kwa vitendo vile vifaa anavyovitoa, ili aelezee kwa ufupi.
Kwamba vijana hawa wanaenda kupata vifaa ili wakimaliza hapa wakaendelee kuanza kazi kuanzia siku hiyo hiyo na kuendelea. Basi kwa heshima babangu mshauri, kipekee nikukaribishe ili utambulishe vifaa vyote mkuu wetu wa mkoa.
Kanisa. Nitoe tu sababu kwa ufupi, lakini kwa undani. Mwaka 1956 wakati wa ukoloni wa Mwingereza, baba mzazi alikuja hapa Tanganyika akitafuta mahali pa kutua na kufanya kazi ambayo ameitwa kwayo. Alianza huko Tukuyu Kiwira, kukashindikana, akaenda mpaka Chimala, kukashindikana. Pakipatikana hapa kituo cha Wagiriki cha sabuni cha kutengeneza na kuoka mikate, hapa hapa mlipo nyinyi hapa. Na hapa Mbalizi walipewa babu mzaa baba, ya tuseme baba mzaa baba, babu yangu alikuwa ni mjenzi, alitoa fedha kwa ajili ya kununua Mbalizi Evangelistic Mission. Baba aliendeleza shughuli za mission. Mwaka 78 baba yangu akaniambia, Marcus, mimi nimezeeka, nataka nikukabidhi mission hii ukaiendeleze. Na mimi nikamwambia baba, mimi na mama hatujakuja hapa kuja kumiliki ardhi au mali, tumekuja kutumika. Tulifika na mama mwaka 1970 Februari. Kwa hiyo tunahesabu zaidi ya miaka 50 ya kutumika hapa. Nilipokuwa nimeipokea ile habari na ule ujumbe nikawaza tuifanye nini? Nikaenda kwa CCT kwa ndugu yangu mchungaji Stanford Shauri, wengine mnamfahamu, mtu maarufu sana. Alisema, Mchungaji Marcus, kwa nini wewe usifanye kama wote waliokuwa wanaanza kwa mission, ukabidhi mission iwe kanisa? Ukasema sawa. Kwa kuzaliwa kwa kanisa, ile kitu ambayo nilipewa na baba, tukaibadilisha mission kwa kanisa, mission to church. Kwa hiyo kusajiliwa kwetu kuwa ni kanisa ulikuwa ni mwaka 1900 na semeni sasa hapo sawa, 80 ndio tulipewa zawadi hiyo, na ndio sababu wanasema mimi ndio ni mwasisi wa kanisa, kwa sababu ile zawadi nilikabidhi kwa wananchi kwa kanisa. Haya, baba alipokuja hapa alikuja ni fundi seremala, alikuwa na lengo mbili. Mwaka 1957 alianzisha ufundi wa kufundisha maseremala hapa. Vile vile alikuwa ni mhubiri sana, mwinjilisti kabisa. Mama alikuwa anatibu wagonjwa, akafanya huduma ya tiba na huduma ya ushonaji kwa wamama. Jamani, wakati ule tulikuwa wapi? Hebu niambie, hebu rudi na mimi katika picha. Walipofika wazazi Mbalizi hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, walikuwepo wakazi hapa, watoto na watu wazima 200 Mbalizi. Kulikuwa ni kama ni kituo tu, lakini hapo huduma ilianza. Na nilipokuwa nimekuja mimi na mama 1970 tulikuta kituo cha useremala, wanafunzi wanafundishwa, na baba alianzisha mfumo ambayo leo ni mfumo endelevu. Alipokuwa anapata kuwahitimisha hata wanafunzi watatu, wanne, watano mwanzo, aliwapatia cheti na aliwapatia neno la Mungu na aliwapatia vyombo. Na leo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, nafurahi sana kukushuhudia kana kwamba mama na mimi tunashuhudia kwa mara ya 50 kuwagawia wanachuo ambao ni wahitimu vyombo, cheti na agano jipya ya kumwezesha hata mfundi seremala akitoka kesho aende chini ya mwembe aanze kupurua mapuruo na kujipatia maisha. Kesho mfanye. Na kama sio mapuruo basi magari yamekuwa mengi sana, mafundi magari, umeme na washonaji pale. Yani munahitajika, munatakiwa muwe kuwajibika. Nafurahi sana kwa niaba ya kanisa sasa, kwa niaba ya mwenyekiti sasa, kuwakabidhini nyinyi zawadi kama hizi. Na mkikabidhiwa, ngoja makofi kwanza nimalize, alafu mtanipiga mwisho namba. Kwa kweli munaona matunda ya ufundi.
Matunda mengine yanabadilika sura. Mwenyekiti mwenyewe alikuwa ni mwanachuo, mwanafunzi huko zamani, naye alipewa cheti na vyombo, amepanda ngazi. Mkuu wa chuo na wengine humu. Jamani, mkitumia vyombo vizuri, hamujui mwisho wake itakuwa ni nini, nje ya kujilisha, kulisha familia na kuijenga taifa. Kusudi la ushuhuda leo kuonyesha kana kwamba kanisa la Uinjilisti kwa miaka 60 sasa kwa mfululizo, kila mwaka kwa wanafunzi wahitimu maelfu na maelfu wamepewa mchango wa kuchangia kuliheshimu na kujenga taifa, ikiwa ni pamoja na familia na binafsi.